Hatimaye Kajala pamoja na mrembo Jacqueline Wolper wamezimaliza tofauti zao zile ambazo zilikuwa zinazungumzwa za kuchukuliana bwana ambaye alikuwa ni Konde Boy. Kwa wale ambao walikuwa ni wafuasi wa mahusiano ya Harmonize, nadhani watakuwa wanatambua kwamba Harmonize alishawahi kuitwa Raji pamoja na huyu mrembo Jacqueline Wolper, lakini pia baadaye akaitwa Husband na mrembo Kajala. Sasa leo wamekutana na kuweza kushare na sisi hizi moment ambazo wao wameamua kushare ili nasi tuweze kutambua kwamba watu hawa ama wawili hawa hawana baya kabisa baina yao. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story na nikaweze pia kukuambia baadhi ya vitu ambavyo huenda labda ulikuwa hauvifahamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala, Kajala ameweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvitambui, na miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa hatuvitambui ni yeye kuwa na ukaribu wa hali ya juu na Jacqueline Wolper, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawatambui kabisa. Sasa leo kwa sababu niko na Chucks pia niweze kuzungumza naye, lakini pia tuweze kushare hii story kwa pamoja.
Yeah.
Chucks, Kajala na Jacqueline Wolper, ulikuwa unahisi kama wana ukaribu wa design hii
Bana. Hapana kwa kweli, ila kuna hii clip hapo ndo nimeweza kuona kwamba kumbe hawa watu wawili hawana uadui huo kama ambavyo mimi nilikuwa nafikiria kwa upande wangu, kwa sababu ukiangalia Wolper alidate na Harmonize, Kajala naye akaja akadate na Harmonize.
kwa upande wako?
Kwa hiyo kibongobongo huwa tuna hiyo taswira kwamba watu wawili wakiwa wamedate, wadada wawili wakiwa wamedate na bwana mmoja ambao pia wanafahamiana kwamba huyu kadate na fulani na mimi date na fulani, huwa wanakosa ukaribu.
Yeah.
Lakini kwa upande wao wamekuja kutusurprise na kuona kwamba hili jambo linawezekana kwa kuona hiyo video ambayo walikuwa kama kwenye ukumbi fulani hivi.
Wameweza kushare pamoja. Yeah, kabisa. Inaonekana ilikuwa kwenye tukio la pamoja.
Kabisa.
Nao ukumbuke, of course, kabla ya Kajala Wolper alikuwa pale.
Yeah.
Na baada ya Wolper pia kuweza kutoka kwenye maisha ya Harmonize, kulikuwa kuna maneno mengi ambayo alikuwa yanaendelea mitandaoni.
Sana sana.
Especially watu wakihisi kwamba Kajala amemgeuka, wakati zamani walikuwa pia na urafiki kwenye masuala ya kuigiza na mambo mengine. Ikawa ni hivyo, lakini baadaye pia baada ya Kajala naye pia kuingia kwenye maisha yale, kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao, kila mmoja akiwa anatuhumu.
Sana.
Mmoja kaiba bwana, mwingine amefanya hili. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Kabisa.
Unahisi ni kwa nini sana walikuwa wanagombana? Of course, kwa mjibu wa maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni.
Kwa mujibu wa maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni, watu walikuwa wanaunganisha doti tu kwa sababu wawili hawa walishawahi kudeti na bwana mmoja, yani walishare bwana. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakajiuliza kwamba hapa hakutakuwa na maelewano mazuri. Kumbe wenyewe inawezekana walikuwa na maelewano mazuri, tena simu hata zikawa zinaita. Sema sisi sasa kwa sababu hatuoni na hatusikii akiendelea huko, tunaona tu labda hawa watu watakuwa wako sawa.
Hatuoni hawako sawa yashu.
Lakini ametuprove wrong kwamba wako sawa kwa kutumia video hiyo ambayo ina trend sasa hivi ya Kajala pamoja ya na Wolper.
Wameweza kushare. Ni kweli wadada ambao wameshare bwana, of course ni kama wameshare bwana, wote wametoka kwenye ulimwengu wa Harmonize, wote wanamfahamu deep down in the out, wanasema wenyewe. Unahisi kuna haja ya kuwa na ugomvi ama kuna haja ya kuwa na urafiki kihivo?
Kama haikuwa kwa ubaya na yani haikutokea kwa ubaya kwamba yani Kajala ilitokea kumwibia bwana Wolper, haina haja ya kuwa na ugomvi, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo kabisa.
Lakini kama ilikuwa ni kwa ubaya kwamba kumkomesha Wolper muibie ili aonekane kwamba Kajala naye ana uwezo fulani wa kuchukua mtu yoyote mbele ya rafiki yake, labda hiyo ndio ilikuwa mbaya.
Yeah.
Lakini kwa upande wao mimi naona it's all good, wako sawa.
Haina tatizo. Tukirudisha kwa upande wa wanaume, kwa mfano wewe sasa, mshikaji wako ametoka na mke wako ama na mchumba wako ama na demu wako, vyote sawa, mtu wako yani anatoka naye, unaweza ukawa na urafiki naye wa design hiyo?
Hakuwa mke, ni mchumba. Inategemeana sa rafiki wa aina gani ambao niko naye.
Rafiki ambaye ametoka na huyo mtu. Okay. Kwa kumbe inategemea pia na urafiki na ukubwa wa urafiki wenu.
Kama tu rafiki yangu ule kama rafiki yangu ule wa oya ni aje fresh, hiyo haina noma. Lakini kwa hawa wawili bondi yao ni ya muda mrefu, tumeweza kuwaona kuanzia kwenye movie miaka ya nyuma huko kabla hata Harmonize hajatoka.
Yeah. Kabla hata Harmonize kutoka.
Kwa hiyo Harmonize amekuja, yani Harmonize mwenyewe nafikiri alikuwa anaangalia kwenye banda umiza huko.
Kabisa alishawahi kuzungumza of course kwa upande wa Kajala, ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda toka anamwangalia kwenye kibanda.
Sasa kuzungumza. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wao walianza ustaa, walianza kupata majina kabla hata Harmonize hata tumfahamu alipo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Inawezekana bondi yao ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu haiwezi kuharibika tu kwa sababu cha kitu ambacho kimekuja, kitu cha kupita.
Kitu cha kupita, wanasema kitu cha mpito.
Na ukiangalia sasa hivi Wolper na ndoa yake, kaolewa na ana mtoto, Kajala naye ndio huyo anajitafuta tafuta. Kwa hiyo yani sioni kama kuna sababu ya kuwa na ugomvi.
Hakuna haja ya ugomvi. Bwana ndo kama hivyo wameamua kukaa pamoja, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea hivi ni kweli, kwa unavyoona wewe, mahusiano ya Kajala huwa hayadumu
Kwa ninavyoona mimi ni kweli, kwa sababu nikianza kupiga mahesabu toka alipotoka mpaka alipo kidogo, sijajua shida inakuwa ni nini, lakini mimi nahisi Kajala hana tatizo.
ama bado hajapata mtu anayemhitaji? Hana tatizo,
Hana tatizo. Labda watu ambao anakutana nao ndio sio sahihi kwa upande wake.
sio sahihi. Kuna watu walishawahi kuzungumza hivyo kwamba hakuna mwanamke malaya, bali mara nyingi wanawake wengi wanakuwa hawajapata mwanaume sahihi.
Kabisa. Kama mwanamke akipata mtu sahihi anatulia.
So anatulia.
Yeah.
Okay. Ni maoni ya Chaksi. Mwanazimia, tuambie kwa upande wako wewe, hakuna mwanamke malaya ama ni wanaume ndo wanashindwa kueleweka, ndio maana dada zetu pia wanahangaika kutafuta mtu sahihi? Unaweza kutuambia kwa njia ya comment. Of course pia kazi yetu sisi ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea. Baada ya hii pia tumelazimika kuweza kuisogeza. Ningetamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwa Chucks. Nini ambacho ningependa zaidi kutoka kwa mrembo Jacqueline Wolper?
Wolper ni mtu ambaye don't care kwa upande wangu. Yaani anaweza akasemwa hivi na hivi na hivi na hivi, afu yeye hajali, anaendelea na biashara zake, anaendelea kuposti kila siku, ana shida, anaisha maisha.
Don't care.
Sio yule mtu ambaye unamwona kabisa yani akamba mimi wamemwataki afu na yeye ana react kwamba yeye.
Ana lose direction.
Hapana, sio mtu wa design hiyo kwa upande wangu. Sijajua kwa upande wako pia.
Wolper natambua tu kwamba ni mpambanaji sana kiukweli. Ni miongoni mwa wanawake ambao hawajali sana mazingira ya wengine wanaishi vipi. Ni mpambanaji sana. Kumbuka nilishawahi kufanya naye exclusive interview, akasema miongoni mwa vitu anavyoangalia ni future yake yeye. Sasa hivi yuko na mtoto, anajali mtoto kuliko mambo mengine ambayo watu wanaweza kuzungumza mitandaoni kwa upande wake.
Kabisa.
So kwenye hilo naweza nikaunga mkono, ni miongoni mwa wanawake ambao wanapambana zaidi, wanaangalia kesho ya watoto wake, lakini pia maisha yake halisi yataendeleaje kuliko mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Kabisa.
Huyu ndo naye mfahamu pia. Lakini pia Mwana has_billion, unaweza kutuambia na wewe kwa upande wako yapi ambayo unayazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili kati ya Kajala pamoja na mrembo Jacqueline Wolper. Tutaendelea kuwasogezea update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.